Ni kondoo, mtoto wa mbuzi ni mbuzi. So mbunge mwenye umetoka hapa hawezi niambia Sifuna atabadilika saa hii aenda aunge Ruto mkono. So ni kama uteme mate tena uokote chini umeza. So ukisimama hapa kama hakuna kitu ya kusema unanyamaza. Kama ndugu yangu amesema atakuwa hamtaki. Ndugu yangu asante. Karibu kwetu. Ninaomba kusema hivi. My friend, saa hii wale wasee wenye walikuwa wanaunga Ruto mkono wakifunga hii belt wameongeza mashimo huku mbele. Saa hii imekuwa natra. Saa hii 2027, ndugu yangu, nataka kuambia ukweli saa hii. 2027 nikiwa na pipi kwa nyumba nasema two term. Siku ya kutoka kwenda kupiga kura namfungia kwa nyumba. Nataka kusema hivi. Ukiwa na mwanamke ameinua kichwa anasema two term na wewe unasema one term. Ukifika pale kitu yenye unafanya, fungia pipi kwa nyumba, enda upige kura, umfungulie jioni. Kwa sababu wewe mwanaume ndio kichwa, si ndio? Mwanaume ni shina, ni shingo, si ndio? So ukienda Western, watu Western hata saa hii wasee wanalia. Wale wasee wenye wamefikisha 70 years and above hawapati pesa ya usoni. Alafu unapata propaganda ika hapa inasema wasee watapigia William Ruto kura wapi? My friend, saa hii tumebadilika. Ukipata wale watu wenye tuko hapa Imara, kwa sababu nimekaa hapa Imara miaka mingi sana. Nimepigia kura hapa mara mingi sana. Tuko na watu hapa wamebadilisha kura, wameenda mahali pengine. Ndugu yangu, badilika. Kuja hapa. Kuna watu wanasimama hapa wanasema wanataka MCA. My friend, unataka MCA hapa. Unataka kutufanya vile Nyangija anatufanya hapa. Wacha tupate mtoto mwenye anaitwa Chenzi asimame kwa hii kitu na tujue tunampea acha kura. Wacha tupate mtoto mwenye ako na miaka 18, miaka 20, bora akuwe ndani ya kati na tumpee kura. Lakini sisi tunachukua wasee tunaweka pale mbele, matunda hatupati. Wewe unasema unataka MCA kwa hii ground. Tuko na timu karibu 100 hapa. Hata mpira tu ya shilingi 500 hujawahi leta hapa. Unasema nataka MCA, nataka MCA. My friend, badilika. So my friend, nataka kuambia kitu nikimalizia. Chenzi washike kati wasishike kati, Ruto anaenda nyumbani. Kwa sababu gani sema Ruto anaenda nyumbani? My friend, last time tulikuwa hapa hivi. Ruto akipiga campaign. Tulianzia Katoto tukakuja hivi mpaka Gateway. Akisema wamama wanainuliwa, wamama wanainuliwa, wamama wanainuliwa. Ni mama mkani mwenye aliinuliwa hapa? Ni mama mkani mwenye aliinuliwa? Alafu wewe mzee uko kwa nyumba uko na nywele ya nyeupe. Unasema bibi yangu aliinuliwa. Aliinuliwa wapi? Badilika my friend. Badilika my friend. Unasema uko kati, uko kati, wewe ni mwanaume. Uko na ndevu mpaka imeteremka hapa chini. Na unasema Ruto tena, Ruto tena. Hata wewe mwenyewe kununua chakula kwa nyumba ni shida. Ni kampuni gani ama hapa Kenya zimeenda nje kwa sababu ya hii wakati? Wewe unalialia unasema wewe nini, wewe nini? Ni kampuni gani zimetoka hapa? Hapa three quarter watu hawana kazi. Na kama uko na kazi maybe unafanya usoja. Naomba dakika moja. Maybe unafanya kazi ya usoja unapewa 200. 200 za haiwezi lipa nyumba. Sasa wanapomoa. Chusi moto imeshika hapa. Hao wenye wanasema wanataka kusimama MCA, kuna mtu ameenda kuona wenye walichomekewa hapa. Alafu wanasema tunataka MCA hapa, tunataka MCA hapa. My friend, ndugu yangu umesema uko na kati. Na umebadilisha juzi, umeenda kupigia watu pole hapa. Tuwaambie ameenda kupigia watu kura hapa. Kiongozi unasema unataka MCA hapa. Umeona nani huku? Kuna mama mwenye umempelekea blanketi. Na sasa unasema unataka MCA. My friend, nyota yako mwenye ako na miaka 10 anataka kusimama MCA na tumpee kiti. Kuliko hizi mende zenye zinasimama hapa wanasema wanataka kiti, wanataka kiti na hawana kitu. Hakuna haja ukuja hapa usimame useme nataka kiti, nataka kiti. Na ukiangalia sana unapata ni Mkisii. Nataka kiti, nataka kiti. Hata njia ya kutengeneza hapa mtengenezi njia. Amtengenezi, hata amwezi tusaidia. Alafu sisi tunateseka, tunateseka. Tukimaliza miaka 5 tunarudi kwa hiyo shimo. Tukimaliza miaka 5 tunarudi kwa hiyo shimo. My friend, round hii lero lino. Heri tupate mtoto wa miaka 10. Asimame MCA tumpe kura. Na ukiingia kwa line ukisema mzee, tunakutoa kwa line. Mungu ambariki.